Usiwasikilize kabisa ndugu zako, because ndugu zako hawana shida sana na mafanikio yako, ila wanafurahi kukupata kwenye simu na kukuona ukiwa salama. Usiwaweke mbele ndugu zako, hata baba yako na mama yako. Why? Because wewe hukuwahi kuwaomba wazazi wako wakulete hapa duniani. Wajibu wako kwao ni cha ziada. Cha pili ni wewe kuja kuwalea wanao. Wewe baba yako na mama yako hawakudai, wewe wanaokudai ni wanao. Ndugu zangu, tumeshakuwa blackmail. Sisi tulipigwa hilo bomu kwa baadhi ya watu age yangu na wengine kidogo chini na wengine walionizidi. Walidanganywa, my mother is everything, father ndio kila kitu, baba alinipeleka shule. Salai, baba yako hakukufanyia favor kupeleka shule, ilikuwa ni haki yake ya kimsingi, because hukuwahi kukaa naye na Mungu mkapiga story ya kuleta hapa duniani. I'm sorry kufundisha ile somo. Unatakiwa uwe mbinafsi sana, unatakiwa ukae mbali sana na watu wa vijijini kwako na ndugu zako, na hata ikiwezekana watu wa nchi yako. Inakubidi uwe na roho mbaya na roho mbovu na roho ngumu ili ufanikiwe. Wanigeria wanasema egwe ususu palala, na mali ya mwenye, mikono ya mtu mwenye mali nyingi si safi kivile, she inalawama ndani hata kama haina damu. Ise it shall well with you. Ise it shall be well with you. Tuende kazi, nifafanue. Utakuta unapambana kuwafurahisha ndugu na kutokutaka kuwaangusha kwa mshahara wako wa TRA, polisi, jeshi la wananchi, zimamoto, TAKUKURU, hakimu, judge. You are trying to make your parents happy and even to take your younger ones to school. It's correct, but that's via blackmail. You have been blackmailed. Ndugu ndio kila kitu, ndugu ndio kila kitu. Sijasema twende na hii point ili tumalizane kisomi hapa. Iko hivi, wewe unajitoa muhanga na huo mshahara wako na kujilipua na uhakimu, unakwepana na matatizo mengi, unahukumu watu, unasaidia ndugu, unawasomesha. You are a loser. Why do I say that you are a loser, mheshimiwa? Why do I say, afande, you are a loser? The day ukifa, those people will bury you and then they look for a substitute. Binadamu ana tabia ya kutafuta mbadala. Ndio maana wandoa ndoa akiachana, wanaoana, wanakuja wengine wapya. Tuna tabia ya kutafuta mbadala. Mzee Mwinyi, Mzee Nyerere alipoondoka hii nchi ilikwama. Hakuja Mzee Mwinyi hapo bwana. Mzee Mwinyi alipoaga Mkapa alitokea wapi? Mzee Mkapa tulipofikiri ameleta taasisi amemaliza kuibuka Mzee Kikwete. Wewe unajifunza nini? Binadamu tuna tabia ya kutafuta mbadala. Ndio maana hata kwenye kuwania urais unaambiwa uende na mgombea mwenza. Hapo vipi? Hapo vipi? Kumbuka kwamba hao ndugu zako unaowapa maisha, unajinyima mjini, unawafurahisha huko vijijini, wakuone kama shujaa. Siku ukifa watalia, watasahau na watatafuta mbadala wako. Binadamu huwa ana tabia ya kutafuta mbadala. Watu ambao hapa duniani wanaokudai kihalali ni utakao wazaa, because hawakukuomba walete duniani. Kama bado unajitafuta, kuna haja ya kumsaidia ndugu yoyote. Wajibu wa kupeleka wadogo zako shule sio wa kwako, ni wao waliowaleta duniani na ni wazazi wako. Naelezea kisa cha mtu unayemfahamu vizuri, anaitwa Nnamdi Okafor, Igbo Kwenu Anambra. This is a guy I know. Baada ya kuschool naye, I knew him when he was pursuing masters. I was going for my first bachelor degree kwenye course nyingine. Jamaa baada ya kumaliza masters yake, nimekumbuka huu mkasa ni wa miaka kidogo ya 2004 5 kidogo. Nnamdi Okafor aliondokaga Nigeria akaenda Canada. Ujue jamaa alikuwa ndio mtoto wa kwanza kwao. Wanasemaga eti tegemezi la baba na mama. Nnamdi Okafor alikaa Canada miaka 7. Nnamdi Okafor akupiga simu Anambra, kulikuwa hakuna Igbo Kwenu, hakuna salamu, hakuna kitu. 7 years Nnamdi Okafor akiwa Canada hakupiga simu. Nnamdi Okafor amekuja kupiga simu mwaka wa 8, na siku hiyo ndio alikuwa anarudi nyumbani. Akashusha mbanga kwa faza, akawaambia wadogo zake wanaotaka kumfuata Canada wamfuate, na baba alijinyima na akasomesha, akajitolea sasa, akaamua kujilipua kuwasomesha wale wawili waliokuwa wamebaki mwishoni. Na Nnamdi Okafor is one of the richest people in Nigerians ambao nawafahamu wanaishi Canada. Mtanzania, Afrika tumekuwa programmed through blackmail. Yuko mjini mama yake analala njaa. Yuko mjini ana roho mbaya hata amsaidii babake. We don't owe our wazazi wetu hatudai eti because we never negotiated with God kwamba watupe hawa. Mzee Dingi, ukileta tunza mwanao, mwanao humdai because we na yeye amkuwahi kupiga story, Mungu akupitishie kwa mama, umdai binti yako. Hata wewe anayekusaidia kwenye ndoa yake mpaka unataka kumharibia, unajidanganya. Mimi roho inakwambia mwanao hakudai kitu. Mimi mtoto wangu mi simdai, wanangu siwadai. Doesn't work that way. Tuache ku blackmail watu. Tanzania mimi nishakupa kodi eti ni aidha uchague kufurahisha bundugu ukufe masikini or you go the hard way. Sikufundishi uwe kauzu, but jaribu kupima. Yaani wewe unamalizaje chuo UDOM, ndio umepata kazi, umeajiriwa halmashauri kama kijana wa mipango miji na masosoa ya ardhi, waziri mkuu anakuinda huku, TAKUKURU anakuinda huku, RC Chalamila pia anasubiri ukosea akuwashe. Hiyo dogo dogo, ushatoa wapi nguvu ya kusomesha tena watu shamba huko?